Yamezidi, manyanyaso, manyanyaso yamezidi, oh manyanyaso, oh manyanyaso, manyanyaso, manyanyaso mama yamezidi. Oh. Zamani kwanza angalia vimetimia.
Nimetumia.
Vimetimia eh? Unajua Tanzania safari eh? Hebu niambie kwanza shifti au vipi imekakaaje? Maana sielewi kama unanipa shifti wanake
Mbona sikuelewi?
si. Mimi sielewi kwa sababu getini mimi, sokoni mimi, imekaakaaje hiyo? Tuwekane wazi.
Sasa uzuri wewe kwenda sokoni tu hapo mara moja, kurudi ndo unaanza kulalamika.
Tanzania safari, unamwona yule mzungu pale? Yule mimi aliwahi kunifuata kabisa, hapo nimemkumbuka yule. Yule kashanifuata mara hizi mara tatu kwamba bwana wewe tunataka tukakukabidhi uendeshe ofisi ya Tanzania Safari. Mimi nikamwambia mimi, unajua mimi shemeji sio maskini. Haki ya Mungu nakwambia madam, mimi sio maskini unavyonifikiria.
Mzuri, umeanza.
Yaani mambo ya media media haya, mimi nishakuwa mtangazaji wa nani kule kwenye uwanja wa Taifa. Unanipata sijui eh? Mimi mpaka hiyo mbuga ya wanyama, unaiona hiyo mbuga ya wanyama? Hawa mimi walinifuata na boti kabisa. Bwana twende tukakukabidhi. Nikamwambia ah.
Subiri kwanza. Mbuga za wanyama watu wanaendaga na boti kwani?
Sio boti, wewe ndio umeelewa vibaya. Kuna yale magari unaweka nyavunyavu kwa ajili ya wadudu.
Wewe si nimekusikia kabisa hapo unasema umeenda na boti.
Nilijichanganya tu. Unajua hivi vitu, unajua hawa ni matajiri sana hawa. Sasa mimi baada ya kunifuata kwanza nikamwambia jamani, mimi unajua mimi namilikiwa na kampuni tofauti tofauti. Unaona? Kampuni nyingi.
Umeniambia boti hapo mzuri.
Hapo nilipagawa.
Umezidi kuongea sana wewe.
Sasa kadogodogo kakako wapi haka? Kajanja janja.
Yupo ndani. Sio anafanya nini huko?
Ai, kanafurahisha furahisha kale kakinikaribia. Mara kanidandie.
Wewe.
Huyo hapo asemu. Mama, utachelewa kufa. Hawakusemi.
Hapa mama.
Jomba, wewe utachelewa kufa.
Chua hapa mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo mjomba. Ni kwa kweli.
Afa Uncle Zaid, kula biskuti yangu.
Mimi nimechukua biskuti. Nimekula. Mjomba. Unasikia bwana? Kwa kweli sio mchezo. Unajua hawa wazungu mimi nimefanya nao kazi sana. Na ikafikia kipindi mimi nikawakatalia kabisa kata kata kwamba mimi sitaki kufanya kazi na jiji. Kwa sababu vitu hivi bwana, muda mwingine tunafelishana. Mimi ni tajiri sana. Sasa sikia, nenda kachukue maji. Tutakutana baadaye. Hatari sana. Haya maisha haya nitakiwa tuwe na nidhamu. Unaona nidhamu. Unaona madam, basi mimi niko nje hapo, naenda kushughulika. Kama kawaida yangu. Creator Kigogo. Takurudia. Watoto hasa wakasikiliza sikiliza, sawa mama? Waongo.
Mara ngapi na kukataza kuhusiana na swala lile chumba? Eh? Si kwamba unashindwa kuwa mwelewa, unakuwa akili yako haifanyi kazi vizuri. Na kuuliza wewe, akili yako haifanyi kazi vizuri?
Mimi si mkeo, lakini sina pesa nijue ndani kinachoendelea ni nini.
Wewe si umeolewa tu hapa? Kipindi natafuta hizi mali wewe ulikuwepo? Ha? Nilishakukataza kuhusiana na kile chumba. Sitaki kiguswe wala kifunguliwe. Kwa vile unakuwa mwenye kulazimisha kutaka kuingia katika kile chumba, nenda kafungue. Kitakachokukuta ndugu zako wasije kunilaumu, kwa sababu kila siku ninavyokuambia unakuwa ni mbishi.
Na ukiendelea na kuua, kwa sababu kichwa chako hakifanyi kazi. Hutaki kunielewa mimi nini nataka nini sitaki. Kwa nini?
Ila mimi ni mke wako, ninapaswa nijue kila kinachokuhusu.
Hilo halikuhusu. Kitu ambacho ninachotakiwa wewe ufuate kile ambacho ninachokitaka. Kwa nini unakuwa unapenda kunipelekesha pelekesha mimi?
Kwani kile chumba kina nini mpaka wewe unanikataza mimi nisikifungue?
Kafungue, kitakachokukuta ndio utapata maswali ya kuniuliza mimi vizuri. Kenge wewe.
Usiniulize nimekuja kufanya nini hapa, unajua nilichofuata?
Au unaongea ongea unajisikia unavyoongea lakini. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa mimi nishaanza kustukia dili. Unasikia ndio uzuri. Hapa ndani hapako sawa. Wakati niko getini kule, unaona? Nipo pale nashangaa shangaa, sawa? Kuna mtoto kapita pale shwa. Unaelewa? Kapita chapu kwa. Na yule mtoto nilivyomcheki ana umri kama miaka mitatu mitatu minne hivi katikati hapo. Sasa sijui alienda kununua Pampers, maana inawezekana yule bado anakujua kitandani. Unaona? Kwani humu kuna mgeni mtoto?
Sina mgeni, hamna mgeni yoyote hapa.
Hamna? Ah, wamenichanganya. Yaani kwanza alipopita pita mlango nimefunga. Kapita pitaje? Amepita vipi? Mimi sijui. Kipengele hicho kimenivuruga kidogo. Usalama utakuwepo kweli humu? Sasa cha msingi inatakiwa tuwe makini. Inatakiwa tuwe makini ndio uzuri. Maana haya mapepe mapepe yaliyoanza haya asije akawa ndio yeye, maana asikia nje kwa kuna usalama kidogo mchache.
Huko ndio huko sasa. Itakuwa ndio huyo huyo. Haya, wewe nenda kwanza. Itakuwa ndio huyo huyo. Manake alipopita pita kwa mizingombwe ngaombwe.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri tu, karibu.
Nashukuru. Nimekuja kumuulizia bosi. Vipi, nimemkuta?
Yupo amelala.
Unaweza kunitia mara moja?
Haya, subiri nikuitie.
Hizi, kuna tatizo. Kuna tatizo. Kuna mtu au utakuwa wameshirikiana hao.
Nimekuja kukupa taarifa kuwa kile ulichoniagiza nimefanya kama unavyohitaji, na nipo katika mdahalo wa kuweza kuwapa location namna jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa kupata mabinti, kwenye hilo toa shaka. Umeniambia ni wanne tu wanatosha, si ndio? Sasa basi, nilichokiwaza mimi nataka utulie, kwa sababu nipo katika huo mdahalo wa kuweza kuwaleta hapa nyumbani. Bila shaka utawakuta ukumbini mchana wa leo.
Safi sana, safi sana. Na kama kweli umefanya hili jambo kama tulivyokuwa tumepanga, na kuahidi nitakupa zawadi kubwa ambayo wewe sijawahi kukupatia tangu tuanze kufanya kazi.
Labda mimi nikutoe shaka bosi wangu. Labda mimi nikutoe shaka bosi wangu. Kwenye hilo niachie mimi. Ila naomba niwahi. Nataka kwenda kuweka mipango sawa. Maana mchana wa leo nahitaji ufanye sherehe iliyokuwa bora kwako.
Sawa, kuna jambo moja nataka nikuulize. Katika hawa mabinti ambao niliokuagiza, kuna ambaye mwenye mtoto?
Sina hakika bosi. Maana kwa macho yangu ya nyama rika zao zote zinafanana. Lakini kikubwa tu upate kile ambacho unachokihitaji. Mambo mengine yatafuata baadaye.
Habari zenu mabinti.
Salama.
Kabla hali yote nahitaji kufahamiana na nyinyi majina yenu.
Kwa majina naitwa Lespista Cleophas. Kwa majina naitwa Hadija Idris.
Kwa jina naitwa Koko Andama.
Kwa majina naitwa Nasra Kaboma.
Nasra Kaboma?